Mwanantala Update.
Habari ndugu mpenzi mtazamaji wa Mwanantala Updates. Watu 9 wamekamatwa na jeshi la polisi mkoani Tabora kwa tuhuma za wizi wa vifaa vya mradi ya maji ikiwemo mradi wa maji wa Ziwa Victoria vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 89 na kuisababishia hasara serikali.
Hawa watu wanaiba moto, na wakati wao wenyewe pamoja na kwamba wenyewe wanapata hela kwa njia isiyo halali, lakini maji ni muhimu kwao. Maana sijawahi kumuona jambazi hafui, sijawahi kumuona jambazi haogi, sijawahi kumuona jambazi hanywi maji, lakini kwa ushenzi tu anaamua kwenda kuiba mota ambayo inasafisha maji ambayo hata yeye anayatumia. Na mjue bila maji hakuna uhai, shughuli zote zinategemea sana maji. Lakini tumefanikiwa kumkamata huyu anaitwa Crete Fortunatus Mabula, miaka 20, Msukuma. Huyu na wenzake wanne wakiwa na mashine za kuchomelea tatu, hole detector moja, mota kubwa ya kuvutia maji na grinding machine tatu, mali ya kampuni ya ujenzi wa mradi wa maji ya Ziwa Victoria itwayo Afcons SM GFS Ref. Hebu fikiria, yeye pamoja na kuwa naye anahitaji kunywa maji, anahitaji kufua. Hata tukiwakuta hao majambazi nao ni wasafi kama kawaida, wanavaa nguo zinazofuliwa na maji kwa kutumia sabuni, lakini leo anakwenda kuhujumu mradi huyu. Mimi nafikiri huyu ni kumweka pamoja kwenye kesi ya uhujumu uchumi. Ni mtu hatari huyu, anakosesha maji kwa jamii kubwa sana ya watu. Sasa sisi hatuwezi kukubali hayo kwenye mkoa wetu. Aidha, huko kwenye bwawa la Uchama, kata ya Uchama, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora, alikamatwa Thomas Bilali Katoro, miaka 38, Msukuma, mkazi naye wa Nzega, akiwa na wenzake watatu wakiwa na pampu ya maji ya idara ya maji wilaya ya Nzega yenye thamani ya milioni 32. Hebu waangalie hawa ambao ni watu hatari kuharibu miundombinu yetu. Na haya maji ni muhimu sana kwa maisha ya watu, lakini leo hii wanajipanga kwa ajili ya kupata pesa za kutumia wao binafsi. Walivyokuwa binafsi, hawajali uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais anapambana kwamba atupeleke kwenye uchumi wa kati wa viwanda, tuwe na maji, lakini wao wanaenda kuhujumu kwa ajili ya maslahi binafsi. Hatutawaacha salama hawa, lazima tuwafikishe kwenye vyombo vya kisheria ili mkondo wa sheria uchukue nafasi yake. Hatutakuwa na huruma na watu hao. Hebu fikiria, hawaishii hapa, walikwenda huko Shinyanga na tukaipata, tukaifanikiwa. Wanachukua hapa kwetu, wanapeleka kwenye mkoa mwingine, si tupate tabu, wakauzie watu wengine. Tutakula sahani moja na hawa watu, maana hatutakii mema sisi watu wa Tabora. Watu wa Tabora, tupeni taarifa kama mlizotupa mpaka tumefanikiwa kuipata hiyo pampu Shinyanga. Kwa hiyo hawa si wema kwa mkoa wetu ambao mheshimiwa mkuu wa mkoa anaita hii ni Toronto. Uongo. Ni watu wabaya hao, wanataka kutukwamisha sisi, na sisi hatukubali. Jeshi la polisi mkoa wa Tabora hatukubali kabisa kwa hao washenzi wanaotaka kuturudisha nyuma sisi hapa Tabora. Wanakwenda kuiba iba tu. Waanze kufanya kazi. Mkoa wa Tabora una fursa nyingi za kilimo, kulima asali, tumbaku, pamba, karanga, mahindi, mpunga. Na yote haya mazao sasa hivi ni ya kibiashara, sio tu ya chakula tu. Pia tumeweza kufanikiwa pia kuwakamata watuhumiwa wanaohusika na mauaji na unyang'anyi na mambo mengine ya wizi. Hapa Tabora kuna mtindo mmoja ambao haufai. Mtu anaenda kumuua baba yake au ndugu yake kisa tu alikodi, anakodi tu haya mashamba, hajamlipa, yuko karibu kuvuna, anakwenda kumvizia, anakwenda kumuua. Lakini sisi tumewakamata. Katika operation hizi tumemkamata Juma Nasibu maarufu anaitwa Juma Macho. Tulikuwa tunamtafuta sana huyu kwenye mauaji na uvunjaji. Tumemnasa kwa mkono wa wananchi kwa kutoa taarifa kwa njia ya siri. Tunaapa kwa wananchi wa Tabora, hatutatoa siri kwa wale ambao wako tayari kutupa taarifa kwa siri. Tuwaamini Askari wetu, umpate askari umpe taarifa ya siri. Tupeni siri tuwakamata akina macho. Maana wenyewe ni akina macho kwa kuwa na macho kwenda kuiba, sio kuwa na macho kwenda kufanya kazi za halali. Tunaendelea naye na tutatafuta washirika wake wote mahali popote, kwa maana sisi jeshi la polisi tunafanya kazi kwa ushirikiano.
Hata hivyo, wananchi wametakiwa kuzidi kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ili kukomesha uhalifu mkoani Tabora.
Sisi tunawaambia wananchi watupe ushirikiano. Hawa si wema kwa mkoa wetu ambao mheshimiwa mkuu wa mkoa anaita hii ni Toronto. Uongo? Ni watu wabaya hao. Lakini kitu ambacho ni kibaya kuliko vyote ambacho nawaambia watu wa Tabora tuache. Haka mtindo kwa kuibiana viti vya kwenye baa, baiskeli, hiyo godoro. Alafu na wewe unayenunua godoro ya wizi uache, ndio unasababisha hawa vijana wadogo wadogo wanapita pale ng'ambo, wanapita pale Bachu. Lakini niwaambie wananchi, na sisi tujitahidi kuimarisha miundombinu ya milango yetu, na kale kamtindo mnakoacha funguo juu ya mlango au kuweka juu ya jiwe ni mtindo wa kizamani.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Mwanantala Update. Mimi ni Rahel Nyabali kutoka mkoani Tabora.
Mwanantala Update.